Niliona niamkie bandarini kwa sababu serikali inafuatilia kwa makini sana swala la mbolea. Bei ya mbolea imepanda na bei ya mbolea imepanda duniani, na imepanda sana kwa sababu uzalishaji wa baadhi ya mazao ulikuwa umepungua wakati wa COVID. Kwa sababu ya kupungua katika nchi kama Argentina, Brazil, sasa hivi bei ya yale mazao imepanda sana. Kwa hiyo wakulima wameongeza uzalishaji na wameongeza sana mahitaji ya mbolea. Hivi juzi tumetoka Morocco, nimeenda paka kwenye viwanda vinavyozalisha mbolea. Unaona oda kubwa imechukuliwa na Argentina, imechukuliwa na Brazil, India, China. Wananunua mbolea kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa wanataka kuzalisha kuziba lile pengo la upungufu wa uzalishaji wakati COVID ilikuwa mapiga sana. Kwa hiyo bei imepanda dunia nzima, lakini sisi tunajaribu kuzuia isipande sana hapa nchini kwa sababu kadhaa. Moja, nilikaa karibu sasa mwezi, nilishakaa na waingizaji wa mbolea wote mmoja mmoja kuwauliza changamoto yao kubwa, kwani bei nchini haishuki. Waliniambia moja, wangeomba shehena ya mbolea ikiingia hapa nchini ishushwe haraka. Kwa baadhi yenu tulikuja wote hapa bandarini, tuliongea na mamlaka ya bandari akatuahidi sasa kwamba meli yenye mbolea ikija itapokelewa kama meli iliyobeba silaha, itaingizwa moja kwa moja kuanza kushusha. Na nimepata ushuhuda kwamba meli hii ilivyokuja haikukaa mstarini. Zamani walikuwa wanakaa mpaka siku 10. Matokeo yake gharama inakuwa kubwa kwa sababu mwenye meli naye anachaji hela kwa mtu anayekuja kutumia baadaye. Meli ilivyoingia imekuja moja kwa moja kushusha. Na nimeambiwa hii meli ilikuwa ishushe kwa siku 11. Bahati nzuri sasa hivi ufanisi umeongezeka, itamaliza kushusha kwa siku 7. Lakini changamoto nyingine tulizoziona, tutaongea na bandari kuwa na vifaa bora vya kushusha haraka zaidi. Kwa mfano zikija meli mbili sasa hivi zina mzigo mkubwa, tunataka tuone ule mzigo unaondoka haraka sana. Hilo moja. Pili, wanaoleta mbolea waliomba kwamba wangependa walete mbolea nyingi hapa nchini ili nyingine wauze nchi kama Burundi, wauze Rwanda, wauze Kongo. Sasa vibali vya ku-re-export vilikuwa vigumu sana. Alikuwa anatoa, alikuwa ni waziri wa kilimo peke yake. Sasa matokeo yake mbolea kuleta nyumbani unaleta na meli ndogo. Kwa ile gharama ya meli bado inakuwa ni kubwa. Ila ukileta mzigo mkubwa, kila kilo moja inakuwa na gharama ndogo zaidi. Na nilishafanya maamuzi kwamba sasa hivi kibali cha ku-re-export mbolea kinatolewa na mamlaka yetu ya ubora wa mbolea mara moja, na watafanya hivyo online. Mimi nitakachohitaji nipewe taarifa tu mbolea iliyoingia nchini ikatoka nje ya nchi ni kiasi gani. Kwa hilo na waingizaji wa mbolea wote wameniambia wanafurahi, wataanza kufanya Tanzania kuwa ni hub ya mbolea. Kwa hiyo shehena ikija kubwa, matokeo yake bei inaweza ikashuka, ikazidi kupungua. Tumezungumza vile vile umuhimu wa kuleta ushindani zaidi. Hapo kabla ilikuwa ili uweze kuleta mbolea lazima uingie kwenye zabuni. Sasa utaratibu ule ulikuwa mwaka mmoja kabla unaenda kwenye pre-qualification. Wanatengeneza list ya makampuni machache ambayo anaweza kaleta mbolea. Alafu baadaye baada ya mwaka zabuni kitangazwa, yale makampuni machache yanashindana. Niliangalia matokeo ya zabuni, bei ilikuwa ni kubwa sana. Na matokeo yake wanakuletea waziri kwamba uidhinishe ile bei kwamba ndio bei elekezi. Sasa ukiidhinisha ile bei kwamba ni elekezi, kwa sababu wale waliofanya bidding wameinfluence ile bei, matokeo yake ndio bei inatangazwa huku, inapelekea bei inakuwa kubwa, lakini wengine wanataka kuleta mbolea wanashindwa kuleta. Tumeondoa mtindo wa zabuni. Kila mtu anayetaka kuleta mbolea nchini alete. Tunachohitaji ni ubora wa mbolea uthibitishwe tu. Ingiza mbolea, uza kwa bei utakayopanga wewe. Sisi tunajua ushindani utashusha bei. Jana tulikuta tani 10,000 za urea ambazo tayari zipo zinaanza kupelekwa mlimani. Kila mfanyabiashara anaweza kuleta mbolea, alete mbolea hapa nchini, aanze kusambaza. Sasa sisi upande wetu tunafanya kazi na Tanzania Fertilizer Corporation ambayo ni taasisi ilikuwa kama inakufa, tunaifufua upya. Tumefanya nao mazungumzo, waangalie ubia, na sisi kama serikali ikibidi tu tunaagiza mbolea, kwa sababu sisi kama kilimo ndio uhai wetu, mbolea pia ni uhai wetu. Hatuwezi kuruhusu mbolea ikapanda bei sana kama tunaweza kuchukua hatua. Lakini niwahakikishie wakulima, bei mnayoiona huko haikutokana na kodi za serikali, kwa sababu mbolea haitozwi kodi mahali popote. Serikali haina kodi kwenye mbolea. Sehemu mojawapo ya gharama ilikuwa ni ucheleweshaji wa kushusha mbolea, lakini nyingine ni upandaji wa bei ya mbolea dunia nzima. Sasa kuna kazi moja tutaifanya na tutakuja kuwatangazia.
Kuhusu mbolea ya Minjingu ambayo tunajua inaweza kutumika kwenye kupanda, kukampeni watu wainunue ile mbolea zaidi kwa bei ambayo tunaiona ni nzuri. Lakini vile vile narudia tena, kila mwenye uwezo wa kuleta mbolea nchini alete mbolea. Hakuna kizuizi. Anataka kuleta mbolea shehena aweke store hapa Tanzania, alafu kidogo kidogo auze Zambia, auze DRC, auze wapi, alete aingize hapa. Kibali cha kutoa ni mara moja. Nitaongea na wenzetu wa uchukuzi barabarani kuona namna ya kuongeza ufanisi wa kusafirisha mbolea. Kama hivi mnavyoona hii mbolea ilivyokuja imeshushwa kama mchanga hapa. Sasa inatoka hii nadhani inaenda Mbagala, sio? Inaenda Mbagala, inaenda kuwekwa kwenye mfuko, alafu mifuko inaanza kupelekwa. Sasa tungependa hata hapa ikitoka hapa kwenda Mbagala hapa inachukua masaa 4. Tunahitaji iende kwa haraka, ijazwe kwenye mifuko, na wakati inaenda barabarani turuhusu iende haraka haraka iwafikie wakulima kwa bei ndogo. Sijasema kwamba bei itashuka sana, kwa sababu bei imepanda duniani, na wala mtu asije akanielewa tofauti. Bei imepanda duniani na mtu yote anayetaka anaweza ka Google. Ukienda kwenye Google utaona upandaji wa bei ya mbolea duniani na sababu zake hizo nilizozitaja. Lakini sisi lazima tuzuie isije kapanda sana. Baadhi ya mbolea ilianza kupanda kwa asilimia kubwa hapa ndani ya nchi kuliko ilivyopanda huko duniani. Duniani ikipanda asilimia 15, hakuna sababu hapa ipande asilimia 30. Kwa hilo tutaongea na wadau na naamini tutaongea nao vizuri. Mmemsikia yule dada Malkia wa Nyuki anajiita. Yeye amesema mbolea yake atakapopaki itashusha bei ya mbolea hapa. Hilo ndio nataka kutoa ujumbe, na tutarudi tena bandarini meli nyingine ikija, na meli nyingi zaidi zinakuja kwa ajili ya kuleta mbolea. Kama kuna mtu anaweka mbolea akidhani kwamba bei itazidi kupanda, hapana, itashuka kwa sababu uingizaji wa mbolea umeongezeka kwa kasi sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.